Wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tuombe. Utukufu, ukuu na uweza una wewe Mungu uliyetamalaki milele yote, Mungu uliye mkuu sana, ambaye jina lako latisha katika mataifa. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo uko tayari nasi tuko tayari kukusikia ukiachilia neno la uzima likaguse kila eneo la maisha yetu sawasawa na uhitaji wa kila mmoja, ili mwisho wake jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, kipindi hiki cha Taa ya Miguu huwa kinakujia mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi tunakuwa na somo la marudio. Hata hivyo, masomo ya Taa ya Miguu yanapatikana mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko pia. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. World Goshen Ministries tumeendelea na huduma kwa yatima na wajane na pia huduma kwa watu walioko magerezani. Huduma hizi pia za yatima na wajane unaweza ukazikuta mtandaoni tunavyohudumu. Ukiandika Taa ya Miguu utatukuta pia katika huduma kwa yatima na wajane. Na kwa habari ya huduma kwa walioko magerezani, ukiingia YouTube ukaandika Ijue Magereza utakuta shughuli zetu tunavyohudumu magerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya magerezani, nipende kukukumbusha kwamba mahitaji yapo mengi kwa ndugu zetu wanaoishi magerezani. Kuna uhitaji wa Biblia, kuna uhitaji wa tenzi za rohoni, kuna uhitaji wa mavazi ya kike na ya kiume. Na kwa upande wa wanawake nisisitize, kuna uhitaji mkubwa wa taulo za kike, kuna uhitaji wa magodoro, mashuka na mablanketi. Magodoro ni yale madogo mnapenda kuyaita magodoro ya shule, 2.5 kwa 6. Uhitaji mkubwa wa magodoro, nyembe kanda mbili, miswaki na dawa za meno, sabuni za mche na mafuta ya ngozi yasiyokuwa na manukato. Hayo ni baadhi tu ya mahitaji kwa ajili ya ndugu zetu walioko magerezani. Kumbuka, huduma kwa yatima na wajane ni dini iliyo safi ambayo Mungu anasema haina mawaa wala haina taka. Na habari ya magereza, Yesu anasema utakapokwenda kuwaona na kuwahudumia watu walioko magerezani, unakuwa umemhudumia yeye moja kwa moja. Ndivyo maandiko yanavyosema. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko tayari kuungana na World Goshen Ministries katika huduma hizo zote za yatima, wajane na walioko magerezani, tafadhali wasiliana na namba 0717 27 2722. Ninarudia namba, wewe unayetaka kushirikiana na World Goshen Ministries kuhudumia yatima, wajane na watu walioko magerezani, Wasiliana kwa namba 0717 272722. Utapata maelekezo ni kwa namna gani unaweza ukashiriki katika utumishi huo. Kumbuka, kwa habari ya magereza, sio tu magereza ya Morogoro, lakini tunakwenda nchi nzima. Sasa hivi tulianza na Morogoro na tutafika mahali tutaenda nje ya Morogoro. Tayari tunasubiriwa maana habari zimeshaenea na kwenye mtandao zinaonekana. Tayari hapa tunasubiriwa na gereza la Isanga Dodoma. Wanatarajia twende huko tukawapelekee mahitaji. Kwa hiyo usichelewe wewe unayesikia sauti hii. Karibu sana uungane nasi. Shujaa Msalaba ainuliwe. Lakini pia nikukumbushe kwamba Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote huwa tunakutana siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, pia kupewa ushauri wa kiroho. Na kwa wewe unayehitaji huduma ya kufunguliwa utafika pale, lakini kwanza katika changamoto ulionayo tutakufundisha kwanza neno la Mungu kabla hatujakufanyia maombezi. Utume tuliopewa ni wa tofauti, sio wa kumwaga tu maombi kwa ajili ya watu. Mtu lazima ajue neno la Mungu linasema nini kuhusu hiyo changamoto alionayo, iwe ni ugonjwa, iwe ni mahusiano, iwe ni kuvunjika moyo, iwe ni kujeruhiwa moyo, lazima upate kwanza neno la Mungu. Kwa hiyo usikose kuja Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote siku za Jumapili kwa muda huo tulioutaja, ambapo pia utapewa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, basi wasiliana kwa kupiga namba 0784 769 223. Unahitaji kufika Mispa na hujui namna ya kufika, piga simu namba 0784. Hiyo namba usiandike ujumbe wa maandishi, 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Basi leo katika Taa ya Miguu, mpendwa msikilizaji ambaye muda huu uko makini kabisa ukisubiri Taa ya Miguu. Taa ya Miguu leo inaendelea na sehemu ya pili ya somo linalosema unamgusa Yesu au unamsonga songa tu. Leo ni sehemu ya pili ambayo inaletwa kwako kutoka studio hizi na Engineer Rogers Ngatale akiwa nyuma ya kamera yetu, mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa ni msimamizi wa kipindi hiki, na mimi mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika kwa furaha na kwa heshima kubwa katika sehemu hii ya pili ya somo linalosema unamgusa Yesu au unamsongasonga tu. Katika sehemu ya kwanza tuliona kwamba maandiko ya msingi kwa ajili ya somo hili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34, ambapo kuna habari ya mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, akawa amegharimikia sana vitu vyote alivyokuwa navyo, ameuza kwa matabibu mbalimbali, lakini hakuweza kusaidiwa, tatizo lake likawa haliondoki mpaka siku ambapo alipoona kuna safari, msafara wa Bwana Yesu, akaazimia moyoni mwake kwamba akigusa mavazi yake atapona. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaona kilichotokea. Maandiko hayo yanasema mama yule alipita katikati ya watu akaenda akagusa mavazi ya Bwana Yesu, na mara ile ile msiba wake ukakoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Tunaona kwamba wanafunzi wake walimkemea Yesu wakasema, Bwana mkubwa, huoni makutano haya yanavyokusonga songa na bado unauliza ni nani aliyekugusa?
Yesu akasema ni sawa, kuna wanaonisonga songa, lakini mimi nauliza aliyenigusa. Kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka. Haleluya! Unajua nguvu za Yesu hazimtoki kwa kusongwa songwa. Wewe utamsonga kama unavyotaka, utamsonga songa sana, utamkaba na koo, lakini nguvu hazimtoki. Kinachotoa nguvu za Yesu kwake zikaja kwako, zikaponya, zikafanya kitu gani? Ni kumgusa. Kwa pale tuliona kuna tofauti kati ya kumsonga songa Yesu na kumgusa. Yesu mwenyewe anasema katika hilo tukio kwamba yeye azungumzia wanaomsonga songa, anazungumzia aliyemgusa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na kielelezo au ishara ya kwamba kuna aliyemgusa, tofauti na yale makutano yote yanayomsonga songa, ni kwamba nguvu zimemtoka zikaenda kwa huyo mtu aliyemgusa. Ndipo taa miguu tukawa tunaulizana, wewe je, huwa unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Maana katika tukio hilo waliomsonga songa hawakupokea nguvu ya Yesu. Aliyepokea nguvu ya Yesu ni yule mwanamke aliyemgusa. Katika tukio hilo waliomsonga songa walibaki tu wanamsonga songa. Aliyenufaika alikuwa ni yule aliyemgusa Yesu, akasababisha nguvu zimtoke Yesu. Tukasema iko haja, tukatambua kwamba iko haja ya kuacha maisha ya kumsongasonga tu Yesu, tuingie katika kundi la huyu mwanamke la watu wanaomgusa Yesu. Maana tumeiona tofauti kati ya kumsongasonga na kumgusa. Wanafunzi wa Yesu walifikiri ni jambo moja hilo hilo tu, kumsongasonga na kumgusa. Yesu anaiweka tofauti wazi, anasema sizungumzie wanaonisongasonga makutano, mimi nazungumzia mtu mmoja tu amenigusa, na ishara nguvu zimenitoka. Tukaona jinsi ambavyo yule mwanamke alikwenda mbele za Yesu na kujitambulisha kwamba yeye ndiye aliyemgusa. Shujaa msalaba ainuliwe. Tukaenda katika sehemu ya kwanza, tukaona habari za mwombaji kipofu anayeitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Huyu tuliona alivyoketi kando ya njia. Aliposikia kuwa ni Yesu anapita, akapaza sauti yake akianza kwa kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wakamkaripia wale akina kimbelembele wanaojipendekeza kwa master, nyamaza, unamsumbua master, ni kelele tu. Lakini yeye akapaza sauti zaidi mpaka Yesu akafanyaje? Akamsikia. Na alichokuwa akipaza sauti Bartimayo, alikuwa anaomba rehema, anatubu kwa Yesu. Yesu akasimamisha msafara, akawaambia wanafunzi wake, mwiteni. Akaitwa. Anaitwa, anakwenda pale, amesharuka, amelitupa vazi lake lile linalomtambulisha kuwa yeye ni kipofu. Anakwenda mbele za Yesu. Bartimayo anaweka rekodi ya kuwa ni mtu pekee ambaye Yesu alimwita katika mazingira yale, akamuuliza anachotaka ni nini. Haleluya. Ametoka Yesu na makutano makubwa kama tunavyomjua Yesu kwenye maandiko. Alikuwa mahali popote kwenye makutano hawapungui 5,000 watu. Lakini katika hao makutano yote hakuna ambaye aliwahi kumfanya Yesu asimamishe msafara alafu awaambie wanafunzi wake, hebu mwiteni yule pale. Ilikuwa ni Bartimayo, kwa sababu Bartimayo alimgusa Yesu kwa kuomba rehema, pamoja na kwamba alikuwa na matatizo chungu mzima yaliyotanguliwa na upofu, haoni, ni omba omba. Lakini wakati anamwita Yesu, Bartimayo hakuanza kwa kusema Yesu, mimi hapa kipofu nimekaa huku, Naomba kuona, naomba unifungue macho. Hakuanza na hilo hitaji lake, alianza na kuomba rehema, alianza na toba. Ndipo tukaulizana katika ile sehemu ya kwanza ya somo, mimi na wewe tunapomwita Yesu, tunaposema tunaingia kwenye maombi kuliitia jina la Bwana, tunaanzaje? Tunaingia kigaidi kwa kumlundikia Yesu mahitaji yetu? Tunasahau kuomba rehema? Tukajifunza kwamba namna ya kumwendea Yesu, ukitaka kumgusa Yesu utamgusa kwa kuomba rehema. Hali hii ilijidhihirisha wazi Bartimayo alipoitwa mbele ya Yesu. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye Yesu alisema aje mbele yake amuulize anachotaka. Ilikuwa ni Bartimayo peke yake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Tunapoendelea kuliangalia somo hili, tunaona kwamba kumsonga songa Yesu ni pale ambapo tunafanya mambo ambayo hayamgusi Yesu, yani hayamfanyi Yesu ashtuke kwamba hapa kuna mtu hapa ananiita, kama ambavyo alifanya yule mwanamke, kama ambavyo alifanya Bartimayo. Hatufanyi mambo yale. Katika Luka 6 mstari wa 46, Luka 6:46 tunaona Yesu akisema, na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Hii kuita Bwana, Bwana hakumgusi Yesu, huko ndio kumsonga songa. Liko jambo linaweza likamgusa Yesu na sio tu kumwita Bwana Bwana. Lakini wengi tunaishi maisha ya kumsonga songa Yesu na kumwita tu Bwana Bwana. Tunaishi maisha ya kumsonga songa Yesu kwa kusalimiana Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini anayoyasema hatuyatendi. Tukitaka kumgusa Yesu tufanye yale anayo au tutende yale anayotuagiza, yale ambayo anayasema yeye kwamba tuyatende. Watu wengi leo wanamsonga songa Yesu badala ya kumgusa. Fungu la 10 hawatoi, wanakula wenyewe. Lakini Bwana asifiwe ni nyingi. Mtu anapata kwenye biashara yake faida, hapeleki fungu la 10, lakini ana Bwana asifiwe nyingi. Ah, mpendwa, ubarikiwe sana, tunakwenda mbinguni. Unakwenda mbinguni ya nani? Na wewe unakula fungu la 10. Bwana Bwana. Ya nini kumwita Yesu Bwana Bwana lakini hatuyatendi anayoyasema? Swali la msingi sana ili analiuliza Yesu kwenye Luka 6:46. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Biblia iko wazi kwamba fungu la 10 ni la Bwana, zaka ni ya Bwana. Lakini watu hawaogopi mpaka Mungu anazungumza kwenye Malaki 3 pale. Kuanzia ule mstari wa 7 anauliza pale, anasema hivi, mwanadamu ananiibia mimi? Mwanadamu ananiibia mimi? Wale watu wanamuuliza, tumekuibia nini? Mungu anasema mnaniibia zaka na dhabihu, kwa ajili hiyo mmelaaniwa taifa lote kwa sababu ya kuniibia zaka. Leteni zaka kamili. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwaga baraka na kadhalika. Unalijua hilo andiko. Lakini watu bado wanakula zaka, watu bado wanakula mafungu ya 10. Na wakishakula mafungu ya 10, wakishamwibia Mungu fungu la 10, si unajua matokeo yake ni laana? Mungu si amezungumza kwenye hiyo Malaki 3 kwamba unapomwibia Mungu zaka, matokeo ni laana. Kwa laana inakuja juu ya mtu. Laana kwenye afya za familia, laana kwenye mahusiano, laana kwenye uchumi, laana kwenye vyanzo vya fedha, laana kila mahali, laana. Alafu eti unageuka na kusema Mungu nisaidie, Mungu naomba uingilie kati, Mungu nakuomba sana, biashara yangu mbona haiendi? Mungu yupi sasa?
Unayemwomba akusaidie, wewe unayekula zaka, wewe unayemwibia Mungu zaka, wewe unayemwibia Mungu fungu la kumi, Mungu yupi unayemwita akusaidie? Taa ya miguu inauliza, kwa sababu fungu la kumi au zaka ni ya Bwana. Kwa wewe unapoamua kula fungu la kumi, Unapoamua kula fungu la kumi, tafsiri ni hii: wewe ndiye Bwana. Halo? Unapokula fungu la kumi, si Biblia imesema zaka ni ya Bwana, fungu la kumi ni la Bwana? Kwa hiyo anayekula fungu la kumi huyo ndiye nani? Ndiye Bwana. Wewe umefanya ni kosa kubwa, high treason tunaita uhaini. Uhaini ni kitendo cha kupindua serikali halali, alafu mtu akajiweka madarakani. Kwa wale wote wanaoiba fungu la kumi, wale wote wanaomwibia fungu la kumi, wamepindua serikali halali ya uungu, wamejiweka kwenye kiti cha Mungu, wanakula zaka kwa sababu zaka ni ya Bwana. Kwa wewe unapoamua kula zaka, unapoamua kula fungu la kumi, umejitangaza kwamba wewe ndiwe nani? Ndiwe Bwana. Halo? Sasa tunakushangaa na Mungu mwenyewe anakushangaa. Laana inapokuwa inakupiga sasa kwa sababu ya kula zaka, kwa sababu ya kumwibia Mungu, unapogeuka na kusema unamuita Bwana akusaidie. Bwana yupi na we ndiwe Bwana? Halo? Hivi unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Watu wanamsonga songa Yesu kwa kumuita Bwana Bwana, lakini huku anakula mafungu ya kumi. Wanamwibia Mungu zaka. Alafu yanapowashinda kwa sababu laana sasa inakuja. Magonjwa hayaishi kwenye familia. Leo malaria iko kwa baba. Ikitoka kwa baba kesho mama yuko maabara, malaria. Baba alikuwa na wadudu watatu, mama na wadudu sita. Kesho kutwa watoto wale mapacha wana malaria. Wadudu saba saba. Iko kwa dada wa kazi. Malaria imehamia iko kwa kijana wa ng'ombe. Wakimalizika wote inarudi kwa baba. Inazunguka tu humo, si laana. Alafu mnaanza kusumbua watumishi tuwaombee. Nyinyi wezi. Anayemwibia Mungu fungu la kumi lazima laana ije juu yake. Sasa ni juu ya Mungu kuamua laana inatembelea eneo gani la maisha yako. Sasa wewe umepindua serikali halali, wewe uko kwenye tuhuma, unatuhumiwa na umepatikana na hatia ya uhaini. Umemwondoa Mungu kwenye nafasi yake, umekaa wewe unakula zaka. Mungu gani sasa aje akusaidia akutoe kwenye hilo tatizo? Mungu gani? Wakati wewe umejitangaza kuwa ndiwe Mungu kwa kitendo cha kula zaka, wewe ni Mungu. Unamuita Mungu gani? Shujaa msalaba inuliwe. Ogopa sana kumsonga songa Yesu huku unakula fungu la kumi. Ogopa sana kumsonga songa Yesu. Yesu unatakiwa umguse kwa uaminifu wako kwenye nini? Kwenye zaka. Na ahadi zote zile Mungu ni mwaminifu. Atamkemea naye haribu. Sasa yeye atakemeaje naye haribu? Ataacha tu hela unalipa leo kwa maabara, kesho umelipa duka la dawa, sio zinaitwa dawa muhimu. Haya. Kila siku hela yako iliyobaki inaenda kuliwa na dawa, inaenda kuliwa maabara, inaenda kuliwa na kumwona daktari. Mungu hawezi kukemea alai. Anakemeaje? Wewe si ndio Mungu umekula zaka? Kemea mwenyewe sasa uone. Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Kama unamgusa Yesu, mbona hutendi anayoyasema? Mojawapo ya mambo anayoyasema, anasema wewe unatakiwa kutoa zaka kwa Mungu, usimwibie Mungu. Hiyo Bwana sifiwe yako huku unamwibia Mungu ndio kumsonga songa Yesu huko badala ya kumgusa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Niliwahi kukupa ushuhuda wa mama mmoja ambaye Jumapili fulani kwenye ibada katika kanisa la kiroho ameokoka vizuri tunasema.
Mungu akamsemesha, akamwambia akitoka pale akamtoe ng'ombe mmoja. Alikuwa na ng'ombe 6. Amtoe ng'ombe wake mmoja amkabidhi mtumishi fulani ambaye kwa siku hiyo ndo alikuwa amealikwa hapo kanisani kwao, ndo alikuwa akihudumu neno la Bwana, ampatie huyo ng'ombe. Yule mama akasema anajua kabisa kwamba Mungu ndiye aliyeagiza, lakini hawezi kumtoa ng'ombe wake ampe yule mtumishi. Kilichotokea kesho yake Mungu alimpa nafasi akamsemesha tena, nimekuambia yule mtumishi bado yuko hapa kwenye mji wenu, toa huyo ng'ombe umpe. Hakutoa. Na nia ya Mungu ilikuwa ni kwamba yule ng'ombe atolewe, huyo mtumishi angemuuza yule ng'ombe, maana Mungu alishasema na yule mtumishi kwamba nimemwambia mtu fulani kwenye hilo kanisa akupe ng'ombe, umekuwa ukinililia nini mabati ya kuwezekea nyumba ya ibada kule kwako. Kwa utakapopewa huyu ng'ombe utauza, utapata mabati. Mama yule kashikilia msimamo kwamba hawezi kumtoa ng'ombe. Baada ya siku 3 ng'ombe wote 6 wamekuwa vipofu. Ushakutana na ng'ombe vipofu? Wamekuwa vipofu, hawaoni. Daktari wa mifugo akamwambia yule mama, yani hapa una namna ni kufanyaje? Unatakiwa wachinje tu, hawana kazi tena hawa. Ng'ombe wale wakachinjwa. Walipochinjwa sio tena wa kuuza, wanakijiji wafanyeje? Wajisevie nyama. Wanakijiji wakaja, ng'ombe 6 si haba, wakabeba kila mtu nyama. Kila aliyefika nyumbani kwake nyama ile alipoitoa kwenye mfuko kwamba ikatwe katwe ipikwe, ilitoa mafunza wakubwa, utafikiri ni nyama ya mwaka jana, yani imeoza, funza tu anamwagika. Kijiji kizima taarifa zikaenea kwamba ile nyama kila aliyechukua amekutana na funza, hailiki. Kwa hiyo hitimisho la wanakijiji wakasema yule mama ni mchawi, ameweka uchawi kwenye ile nyama ili watu wasifaidi nyama. Taarifa zikafika kanisani kwamba huyu mnamsema ameokoka ni mchawi. Nyama tumeichukua hivi inavuja damu, tumefika majumbani kwetu tunafungua mifuko, nyama imekuwa mafunza, huyu ni mchawi. Kwa kanisani akajulikana kuwa ni mchawi. Hivi fikiria, unaabudu mahali unajulikana we ni mchawi na wewe unasema umeokoka. Baada ya tukio hilo, yani wiki ile ile, alikuwa na shamba la eka 4 la mahindi yameshaiva tayari, yani ungeweza kwenda kuchuma, kuchoma au kuchemsha. Amekwenda shambani kwamba akachukue mahindi kidogo achemshe, akakuta shamba zima limevunwa eka 4, aliyemvuna hajui, aliyevuna hajui. Eka 4 za mahindi mabichi yameondoka. Wewe unamsonga songa Yesu baada ya kumgusa kwa utoaji, utende nayo yasema, amekwambia lete ng'ombe mmoja, unasema Bwana asifiwe, lakini ng'ombe sitoi. Shujaa msalaba inuliwe. Mahindi yamekwenda, hajakaa sawa. Kuku wake aliokuwa amefuga wale kuku chotara, kuku 200 wameibiwa, wameondoka usiku. Mambo yakaendelea hivyo, ni mengi sana yaliyomkuta, lakini lililomkuta wiki iliyopita sasa amekwenda kulala vizuri tu, asubuhi anashtuka, yani kumekucha. Anachoshangaa anaona mbona humu ndani leo mwanga ni mkali wa ziada, ni nini huu mwanga? Kumbe wezi wamekuja usiku, wameondoa paa. Yaani mabati yamenyanyuliwa yote. Huyo ndiye Mungu unayemsonga songa, na yeye akiamua kukusonga na kusonga vizuri. Wewe unasema Bwana Bwana, lakini anayoyasema hutaki kuyatenda. Mungu anatafuta watu wanaomgusa.
Wanaomgusa kwa kutii maagizo yake. Mama yule hakuamini macho yake kwamba nyumba paa halina bati hata moja. Sasa hebu niambie, watu wamekuja mpaka wang'oe mabati yote ya nyumba, na ni nyumba kubwa. Mtu ushtuki usingizini, majirani hawashtuki. Ni tukio la namna gani kama sio vikosi vya mbingu kuja kunyanyua yale mabati? Kwa yule mama nakwambia, ni wiki iliyopita, si hiki si kipindi cha mvua, mvua ikamimina vitu vyote vimelo, yani sasa atakimbizia wapi? Yani ile yeye kushtuka usingizini na mvua ndo ameiita sasa, ili ajione kwamba yuko mahali ambapo si, yani hapana kivuli cha kuzuia chochote. Kwa hiyo vitu vingapi vimeharibika mvua wakati inanyesha, kama ni vyakula, kama ni nini. Shujaa msalaba ainuliwe. Taa miguu inakuuliza hivi, unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Yesu anauliza, mbona mnaniita Bwana Bwana afu hamyatendi niyasemayo? Shujaa msalaba ainuliwe. Yesu anasema mambo mengi, Yesu anaagiza mambo mengi, lakini hatuyatendi. Tumeishia kumwita Bwana Bwana, tunaishia kuisalimiana Bwana asifiwe, lakini yale anayoyasema Yesu hatutaki kuyatenda. Yesu haguswi kwa Bwana Bwana. Yaani hiyo Bwana Bwana ndio kumsonga, kumsonga songa. Na Yesu mwenyewe aliiweka tofauti kwa wanafunzi wake kwenye tukio ya mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Aliambia, mimi sizungumzii wanaonisonga songa, nazungumzia aliyenigusa. Msikilizaji, kuna kumgusa Yesu na kuna kumsonga songa. Lazima uweke tofauti kati ya haya mambo mawili, kumgusa na kumsonga songa. Yaani unapomsonga songa ni ghasia tu unampa. Zingatia kwamba alisafiri na yale makutano. Hakuna mahali Yesu alisema mwiteni yule kwenye makutano haya aje. Ni mpaka alipokutana na Bartimayo aliyemgusa kwa kuomba rehema, ndipo akasema mwiteni yule, na akaulizwa anachotaka. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaposoma Injili ya Marko, Marko sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 5, Biblia inatuambia nini? Akaingia Kapernaumu. Nimesema Marko 2 mstari wa 1 mpaka wa 5. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tutaruka kidogo, tutaenda mstari wa 10 mpaka wa 12. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Somo linasema unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Angalia katika tukio hili watu walivyomgusa Yesu. Kulikuwa na tofauti kati ya waliomsonga songa. Yaani kuna watu walimsonga songa ndani ya ile nyumba mpaka mlangoni hakuna nafasi kwamba mtu Ataingia mlangoni aweze kumfikia Yesu pale alipo. Nyumba imejaa watu, wamesongamana, wanamsongasonga Yesu. Lakini wakaja watu na mgonjwa wao walioamua kwamba wao walipoona hapaingiliki kwenda kumfikia Yesu, kwa sababu watu pale wanamsongasonga Yesu mpaka mlangoni, hakuna nafasi ya kupita. Wamekuja hawa watu wanne, wamebeba mgonjwa kwenye godoro, wanaamua kumgusa Yesu. Yesu aone kwamba kuna watu wameamua kumgusa, kwamba kwa hiyo mlangoni hakupitiki, sawa, sisi tunamgusa Yesu. Wakatafuta ngazi wakapanda huko juu wakatoatoa matofali nini huko, wakabomoa, wakatoboa dari mpaka ipatikane nafasi ya kufanyaje, ya kupitisha lile godoro ambalo juu ya godoro kuna mgonjwa. Ninaamini sasa walifunga kamba katika pembe nne za godoro, wakamshusha mgonjwa kutoka kwenye dari, wakampitisha kwenye ile sehemu aliyotoboa ya dari kuelekea moja kwa moja usawa aliokaa Yesu. Yesu anastukia tu, yuko katikati ya mafundisho na mahubiri, anastukia mzigo umetua miguuni tu, godoro lina mtu. Shujaa msalaba ainuliwe. Unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Haleluya! Yesu hili na hili hana, amekazana, analisha watu neno, anashtukia kuna mtu kuna mzigo fulani ambao yani unatua miguuni, umetokea juu ya dari, dari ambayo ilikuwa limejengwa vizuri, kumbe watu wametoboa, wamepitisha huko mgonjwa, wanamgusa Yesu kwamba iwe isiwe huyu leo lazima apone, iwe isiwe leo huyu lazima aonekane kwa Yesu, apokee uponyaji wake. Wanamshusha miguuni pa Bwana kwa kupitia kwenye dari, maana huku kwenye njia ya kawaida ya mlango watu wanamsongasonga Yesu. Biblia imesemaje katika maandiko tuliyosoma kwa habari hii? Yesu alipoona imani yao. Haleluya! Kumbe imani ni kitu kinaonekana. Yesu akikutazama anaweza akaona imani yako ilivyo, anaona. Huwezi kumdanganya, anaona. Imani inaonekana. Yesu aliiona imani ya hawa watu, akamwambia yule mwenye kupoza aliyeshushwa kwenye miguuni pake pale. Na ujue hawa waliomshusha kupitia dari iliyotobolewa walikuwa huko nje, silibidi wabaki nje. Wao wamepanda juu ya dari, wamebomoa dari, wametoboa, wamemshusha. Biblia haituambii na sidhani kama wangeweza kushuka wao sasa, washuke miguuni pa Yesu. Wao shida ilikuwa ni kumshusha huyu mgonjwa afike miguuni pa Yesu apokee uponyaji. Kwa hao waliomleta mgonjwa wako huko nje, maana hawawezi hata hivyo kuingia, si watu wamejaa mpaka mlangoni, wanamsongasonga Yesu mpaka mlangoni. Yesu anamwambia yule mgonjwa aliyeshushwa miguuni pake kupitia dari, imani, anasema kwamba umesamehewa dhambi zako, na akaiona imani yao. Hiki ni kitu cha ajabu mno. Yaani watu walichokuwa wanaangalia, wale watu waliomleta mgonjwa walikuwa wanatafuta kumgusa Yesu. Hawakuangalia gharama ya kubomoa dari. Hawakufikiria itagharimu nini kubomoa lile dari, kulitoboa, kuweza kupitisha godoro lenye mtu juu yake lishuke miguuni pa Yesu. Hawakuangalia gharama, na hawakuangalia gharama itakayotokea mwenye nyumba atakapojua kwamba nyumba yake imetobolewa dari. Hawakujali, waliangalia kumgusa Yesu. Habari ya gharama mbele kwa mbele, tunataka kumgusa Yesu aone kwa kiwango gani sisi tumedhamiria kumgusa, amponye huyu mtu. Halo, unamgusa Yesu au unamsonga songa tu?
Angalia kinachotokea katika tukio hili. Wote wale wamemsongasonga mpaka wamejaza mlangoni, hakuna mahali pa kupita. Hakuna ambaye Yesu alimwambia kwamba wewe umesamehewa dhambi zako, isipokuwa huyu aliyepitishwa kwenye dari lililotobolewa ndo anakuja kuambiwa kwamba umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako, nenda nyumbani kwako. Haleluya! Waliomsongasonga wameendelea kumsongasonga, wamejaza nyumba mpaka mlango haufunguki, haiwezekani kupita kwenye mlango. Aliyemgusa Yesu kwa imani yake kuonekana na imani ya wale watu waliombeba kuonekana mbele za Yesu, ndiye mtu pekee anayeambiwa amesamehewa dhambi zake na kwamba ajitwike godoro lake aende nyumbani. Hivyo unafikiri wale wote waliokuwa wameijaza nyumba wanamsonga songa Yesu, hapakuwa na wenye dhambi pale? Haleluya! Hawakuwepo? Walikuwepo, wanamsongasonga Yesu pale, na Yesu hakuwaambia hata mmoja wao kwamba dhambi zao zimesamehewa. Wamemsongasonga wakaondoka na dhambi zao. Haleluya! Huyu ambaye aliamua kumgusa kwa kupitia kwenye dari lililotobolewa lililoharibiwa la nyumba, ndiye mtu pekee katika kusanyiko zima lililojaza nyumba mpaka hakuna pa kupita mlangoni. Huyu akawa mtu pekee anayepata kuambiwa na Yesu kwamba amesamehewa dhambi na kwa hivyo amepona, achukue godoro lake aende zake. Shujaa msalaba inuliwe. Unamgusa Yesu, unamsongasonga tu. Unaona wenzako walimsongasonga mpaka wakajaza nyumba, hakuna aliyeambiwa kwamba amesamehewa dhambi. Wamekuja na dhambi zao, wakamsongasonga Yesu na dhambi zao, na wakaondoka na dhambi zao. Hatuambiwi hapa kwamba Yesu kwamba aliwaambia haya na nyie wengine wote mmesamehewa dhambi zenu. Hakuna anayesamehewa, ni yule aliyemgusa Yesu kwa imani yake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wewe je? Wewe je, unamsongasonga Yesu au unamgusa? Lazima uweke tofauti. Unapomgusa Yesu kwa imani, Yesu anaiona ile imani na anakutendea jambo la tofauti na wale wanaokuzunguka, kama ambavyo alitenda kwa huyu mtu ha? Ambaye aliamua nini, wale marafiki si jamaa na nani waliosema "Ah, twende tukatoboe dari hapa, hata kama watu wamejaa mpaka mlangoni, lazima huyu ndugu afike." Na nadhani walikuwa wanamsemesha, mwambie wewe, sikiliza, si sasa hapa hatuna namna, tunaenda kutoboa dari, tutakushusha usawa wa miguu ya Yesu. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe ndugu na jamaa na marafiki ulionao ni wa namna gani? Wanakusaidia kufika kwa Yesu? Wanakusaidia kumgusa Yesu? Au mmeishia tu "Ah, mambo levo, mshikaji, mambo levo"? Levo inakufikisha wapi? Kuwa na marafiki ambao wako tayari kuingia gharama kuhakikisha Yesu anakuona. Shujaa msalaba inuliwe. Na ukaweka historia kwamba katika kusanyiko la watu waliojaza mahali alipokuwa Yesu, hakuna mtu ambaye alipata neema ya kuambiwa dhambi zake zimesamehewa isipokuwa huyu aliyemgusa Yesu. Marafiki zako wewe huwa wanakupeleka wapi? Marafiki zako wewe huwa wanatoa nguvu zao na muda wao kukupeleka wapi? Jamaa zako unaoona kuwa ni jamaa zako wanakusaidiaje katika kufika mbele za Yesu ukapata kusamehewa, ukapata muujiza wako, ukapata imani yako kuonekana kwa Yesu? Wanakusaidiaje? Una marafiki wa namna gani? Ni wale wanaomsongasonga tu Yesu, au una marafiki kama aliyokuwa nao huyu mtu aliyeshushwa kwenye dari iliyotobolewa? Hao ndio marafiki unaotakiwa kuwa nao, wanaokusaidia kufika mbele za Yesu na Yesu akaiona imani hata ukapokea muujiza wako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Biblia inasema maambatano mabaya huharibu tabia.
Watu unaoambatana nao wanakupeleka mbele za Yesu, Yesu mpaka akatamka msamaha, au wanakutoa kwenye uwepo wa Yesu? Shujaa msalaba ainuliwe. Imani huwa inaonekana, na ndiyo iliyomfanya huyu mtu asamehewe dhambi zake. Wakati wote wale waliojaza nyumba walichofanya ni kuishia kufanyaje? Kumsonga songa Yesu. Waliondoka na dhambi zao, waliondoka na mizigo yao. Biblia haituambia hapa kwamba Yesu baada ya pale aliwaambia haya, na nyie wote mmesamehewa. Wameondoka na mizigo yao ya dhambi. Kwa sababu gani? Hawakumgusa Yesu. Je, wewe unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Shujaa msalaba inuliwe. Ninakumbuka miaka ya nyuma huko, miaka ya nyuma sana. Naposema miaka ya nyuma sana, ni wakati ambao ndugu zetu weusi wa Afrika ya Kusini walikuwa hawajakombolewa, hawajapata uhuru wao kutoka kwa makaburu. Nilipata safari ya kikazi kwenda nchi inaitwa Lesotho. Hii nchi iko kusini mwa Afrika na ni nchi ya ajabu duniani kwa sababu ni nchi ambayo inazungukwa na nchi nyingine pande zote, yani iko katikati, utadhani wilaya yake. Kwa hiyo Lesotho ni nchi ambayo inazungukwa na Afrika ya Kusini pande zote. Yaani ili uingie Lesotho na utoke Lesotho lazima utapita Afrika ya Kusini. Hakuna namna. Kwa hiyo nikawa nimekwenda huko kikazi. Wakati wa kwenda haikuwa shida. Kwa vyovyote lazima nitue Johannesburg, Afrika ya Kusini, pale napata ndege nyingine ndio inanifikisha Lesotho. Nimefanya kazi, nimemaliza. Siku ya kurudi Tanzania, nimefika uwanja wa ndege pale Maseru, unaitwa uwanja wa ndege wa Moshoeshoe. Nimefika pale nikakuta hali ya sintofahamu. Kumbe wafanyakazi wa shirika la ndege la Lesotho wako kwenye mgomo, wanadai nyongeza za mishahara. Kwa hakuna ndege inayotua wala hakuna ndege inayoruka. Na mimi hiyo siku ndio kibali cha kuishi Lesotho kimeisha, ile tunaita visa. Visa yangu imeisha, lazima niondoke. Kwa hiyo maafisa wa shirika la ndege la Lesotho wakasema wale abiria wote ambao mlikuwa mnasafiri kwenda Johannesburg, Afrika ya Kusini, ili mpate ndege za kuunganisha huko kwenda kwingine, tutawapa basi, usafiri wa mabasi mpaka mpakani pale, mtachekiwa taratibu za uhamiaji, mtaingia kwenye ardhi ya Afrika ya Kusini, mtakwenda kwa mabasi mpaka uwanja wa ndege wa Oliver Tambo Johannesburg. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo ikawa hivyo, tukapakiwa kwenye mabasi, kila mtu na mizigo yake. Tulipofika pale kwenye mpaka, yani kama unafika Namanga hivi au Horohoro, eh? Tulipofika pale kwenye mpaka yule kiongozi wa safari, kwa sababu ilibidi afisa wa shirika la ndege la Lesotho atusindikize kuhakikisha tumevuka mpaka salama kuingia Afrika ya Kusini. Kwa hiyo akawa anapita kuchukua pasi za kusafiria ili aende akazungumze na wale maafisa wa uhamiaji mpakani kwamba hawa ni abiria ambao wamekosa ndege kutokana na mgomo. Kwa hiyo inabidi wasafiri kwa barabara mpaka Afrika ya Kusini, wafike kwenye uwanja wa ndege wa Oliver Tambo Johannesburg, waweze kupata ndege za kwenda makwao. Alipochukua pasi yangu ya kusafiria, aliifungua akaiangalia, akakunja uso, akanirudishia, akasema hii utajijua mwenyewe. Kwa sababu gani? Nyakati zile wakati Afrika ya Kusini watu weusi hawajapata uhuru wa kujitawala, ninazungumzia wakati Nelson Mandela akiwa amefungwa kwenye lile gereza la Robben Island, kisiwa kile cha Robben ambako alifungwa kule kwa miaka 27, gereza la ulinzi wa hali ya juu, maximum security prison. Ni hicho kipindi wakati Mandela akiwa gerezani, pasi za kusafiria za Tanzania zilikuwa zimegongwa muhuri unaosema hivi pasi hii ya kusafiria ni halali nchi zote duniani isipokuwa Afrika ya Kusini.
Halo? Kwa maana ya kwamba Watanzania tulikuwa haturuhusiwi kukanyaga Afrika ya Kusini kwa sababu ya msimamo wetu wa kuwaunga mkono wapiganaji wa ANC waliokuwa wanapigania uhuru wa Afrika ya Kusini, mtu mweusi. Kwa hiyo pasi za Tanzania za kusafiria zimeandikwa hivyo: this passport is valid in all countries of the world except South Africa. Niambie sasa, na mimi natakiwa niingie South Africa. Yule mtu akaniambia, ina maana wewe hujui passport uliobeba? Nikamwambia, kwani mimi ndio nimeleta mgomo wa wafanyakazi wa ndege zenu? Mimi katika hali ya kawaida nilikuwa sipaswi kusafiri katika barabara za wapi? Za Afrika ya Kusini. Kwa sababu kama nimetoka kwa ndege Dar es Salaam, nimetoa Johannesburg, ili mradi sitoki nje ya uwanja wa ndege, naunganisha na ndege, nimefika Lesotho, na sasa ilikuwa nitoke Lesotho, nafika Afrika ya Kusini, ni airport pale, napanda ndege ya Tanzania, sitoki nje ya jengo. Sasa imelazimika kupita kwenye ardhi ya Afrika ya Kusini. Akaniambia utajua mwenyewe watakavyokuweka mahabusu sasa hivi. Foleni ikawa inaendelea sasa ya kwenda kuchekiwa pale na maafisa wa uhamiaji. Yule mtu akasema, mimi sitaki kujihusisha na wewe kabisa, wasio akafikiria kwamba nataka kukutetea kuvunja sheria. Wewe unajua kabisa hutakiwi kupita kwenye barabara za Afrika ya Kusini. Unajua, nikaanza kumshangaa. Sasa mimi ningefanyaje? Akasema mimi naenda kukaa mbali kweli. Nikamwambia tena ukae mbali, usije ukajitwalia utukufu. Foleni inaenda, watu wanaruhusiwa, wanavuka mpaka wanaingia kwenye basi. Mimi wakati nakaribia zamu yangu, nikamwambia Mungu, hapa niko kwenye hali ya wana wa Israeli. Mbele yangu kuna bahari ya Shamu. Sheria kali ya Afrika ya Kusini kwamba mimi Mtanzania sitakiwi kupita kwenye nini? Kwenye ardhi yao. Nyuma yangu kuna majeshi ya Farao, kwa maana ya kwamba kibali cha kuishi Lesotho kinaisha leo, sipasi kuwepo kwenye hiyo nchi. Mungu, naomba unionekanie, na naomba Mungu ujidhihirishe leo kwa huyu afisa ambaye anadai mimi naenda kufungwa. Ikafika zamu yangu, nikatoa pasi yangu ya kusafiria nikawapa wale maafisa wa uhamiaji makaburu. Yaani licha wao kuwa makaburu wanaotesa wa Afrika kule Afrika ya Kusini kwa kipindi hicho, ni majitu mabausa tunasema yamejaza. Nikampa, akaifungua, nikamwona anasoma pale. Kwanza akakuta neno Tanzania kwamba ni passport ya Tanzania, akaniangalia kwa hasira, na mimi nikanyamaza kimya. Wakati ananiangalia kwa hasira, mimi namwambia Mungu, Mungu jidhihirishe, jidhihirishe Mungu, jitetee mwenyewe. Akaiangalia ile passport, akafungua kurasa kadha, alafu akaifunika, akaiweka juu ya meza. Cha ajabu akatabasamu, akaniuliza unataka nikupe visa ya siku ngapi kukaa Afrika ya Kusini? Nikupe kibali cha siku ngapi? Na mimi nilikuwa sihitaji siku ngapi, nahitaji tu kuvuka ule mpaka, nitembee kwa barabara moja kwa moja kwenda wapi? Uwanja wa ndege, nipande ndege ya Dar es Salaam. Nilikuwa sihitaji kukaa Afrika ya Kusini. Lakini bado huyo afisa kaburu ananiambia unataka kukaa siku ngapi Afrika ya Kusini? Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Shujaa msalaba inuliwe. Imani. Unamgusa Yesu kwa imani. Imani huwa inaonekana. Mimi sikuanza pale kumlilia yule mtu afisa wa shirika la ndege la Lesotho kwamba bwana sasa unaniacha mimi nitafanyaje? Uje tu uambie kwamba sio. Ninaye Mungu. Ninamwamini Mungu na nitamwamini Mungu. Mimi nikamwambia mimi sihitaji siku zozote, nahitaji tu kusafiri kwenye barabara hii inifikishe uwanja wa ndege. Akasema ninakugongea visa ya kukaa siku 3 Afrika ya Kusini, siku ambazo sihitaji. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa passport yangu ikagongwa pop, siku 3 za kukaa Afrika ya Kusini kama nataka kukaa Afrika ya Kusini. Nikasafiri nikarudi Tanzania. Unamgusa Yesu au unamsonga songa tu? Kwa imani yako utamgusa Yesu, na kwa kutoamini Unamsongasonga tu? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ya somo letu lililosema, je, unamgusa Yesu au unamsongasonga tu? Kwa wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, basi na unataka kuokoka, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninaungama na kutubu dhambi zangu zote. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba ufute jina langu kwa damu yako kwenye kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Asante Yesu kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu, asante kwa kuniokoa. Nimeokoka na ninapokea wokovu huu kwa unyenyekevu na shukurani. Asante kwa kunifanya kuwa kiumbe kipya. Ninaomba sasa Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wangu na mwalimu wangu katika safari hii ya wokovu. Katika jina lako Yesu ninaamini na kushukuru. Amina. Kama umefuatisha sala hii kwa maana ya kwamba umeokoka, tuandikie ujumbe wa maandishi ukitaja majina yako kama ulivyokuwa unayaandika kwenye daftari shuleni au kama yalivyo kwenye vitambulisho vyako. Taja majina yako na mahali unakoishi, useme kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba. Tuma huo ujumbe kwenye namba 0717 272722. Umefuatisha sala hii na kwamba umempokea Yesu leo, tuandikie majina yako kama ulivyokuwa unayaandika kwenye madaftari yako shuleni au kama yalivyo katika vitambulisho vyako na mahali unakoishi, ukisema kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba. Tuma huo ujumbe kwenye 0717 272722. Tukikuaga kutoka Taa ya Miguu iliyokujia kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro. Ni kikosi kizima, mwinjilisti Godfrey Bakuza ambaye amekuwa msimamizi wa kipindi, Injinia Roger Zingatale nyuma ya kamera yetu, na mimi uliyesafiri naye hewani Sabina Gereja, tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Wewe ni jabali langu Bwana, wewe ni rafiki yangu Yesu, umekuwa nguvu yangu Bwana, ndiwe kila kitu kwangu Yesu, upendo wako na furaha yako, uwepo wako na mkono wako zimekuwa nguvu zangu Bwana, wewe ni rafiki yangu Yesu, umekuwa nguvu yangu Bwana, ndiwe kila kitu kwangu Yesu,
Wewe ni jabali langu Yesu, wewe ni rafiki yangu Bwana, umekuwa nguvu zangu Bwana, ndiwe kila kitu kwangu Yesu,
Yesu, wewe ni wangu,
Yesu, wewe ni wangu,
ndio mimi ni wako
ndio mimi ni wako.
Bwana, ulijua tangu mwanzo wangu, tena ukaweka uzima mbele yangu. Bwana, wewe ni chanzo cha amani yangu, wewe ni chimbuko la ushindi wangu.
Zangu msalabani, siri ya uhuru wangu, wewe ni sababu naimba wewe.
Wewe ni jabali langu Yesu,
Wewe ni rafiki yangu Bwana, wewe ndiye nguvu yangu Yesu, wewe ndiwe kila kitu kwangu Bwana, wewe ni jabali langu
wewe ni rafiki yangu Bwana, umekuwa nguvu zangu Bwana, ndiwe kila kitu kwangu Yesu, wewe ni jabali langu Yesu,
Bwana, wewe ni rafiki yangu Yesu, umekuwa nguvu yangu Bwana, wewe ndiwe nguvu yangu, kila kitu kwangu wewe.
wewe ni rafiki yangu Bwana, umekuwa nguvu zangu Bwana, ndiwe kila kitu kwangu Yesu.
Yesu kamkuta Bartimayo njiani, kamuuliza unataka nikufanyie nini? Wewe sema, wewe sema, yeah.
Yesu, nataka kupona.
Nipe macho Bwana, we mpaji wangu, niongoze Bwana,